Wakuu, wakurugenzi, asanteni sana. By the way, today I told you we are going to have special interviews with the special people wa hii scene of industry. Unajua lazima tu create bridge. Kumbuka uko ndani ya Gumzo na Sanaa, itakuwa fresh, itakuwa tamu sana. Thanks so much for my super producer Atrico Santos aka. Asanteni sana. Na leo tumekuwa tukitembea katika kata yetu hii ya Kakamega na tukapatana na mkurugenzi mkuu ambaye anahusika na kuorganize events, ni promoter pia, anafanya mambo mbili tatu, pia ni kijana anafanya mzuri, alikuwa kwa modeling. So tunataka kujua hii safari yake nini ilifanyika na ameelekea wapi. Tunamwona kwa social media. Wengi wamekuwa wakiuliza, oh, tunataka kujua about you Ben, oh, sijui ni nini, oh. Wakurugenzi, sikizeni tu hapa. Check out the profile. Kurukuchuku. Thanks so much for coming by the way. Thank you so much for coming. Hebu kwanza nataka kuambia wakurugenzi kwanza, wewe ni nani?
I also appreciate. So thank you sana MC Baraza kwa kunipatia this opportunity to share with our friends, our supporters, everyone that tunes in to watch obviously is our supporter. Mi naitwa Bernard Wafula na Bernard Wafula ndo maana ikakuja ikajulikana Ben Wafula. Ben Wafula katika hizi scenes za entertainment, performing art, event organization, promotion, media linkages. It's a common name, ni jina ingine hapo common sana. Kama wewe huenda events, kama wewe hu watch local TV stations, kama wewe ni msanii hizi maeneo za Western, kama haujui hiyo jina, sikupenda kwako, sikupenda kwako.
Wakuu, kumeanza kuwaka, lakini sawa tu, tutasaidiana. Tuko hapo Kakamega karibu na watu wa maji. Watu wa maji ni watu wa gani? So Ben, umekuwa kwa hii safari ya entertainment eh?
Yes.
Na umekuwa pia kwa modeling, umekuwa wapi? Hebu kwanza tuambie modeling ulianza lini wewe?
Modeling kidogo ilikuwa kwa bahati mbaya. Ni unajua mi ni mtu, I'm a guy of all seasons. Nilijipata Masinde Muliro University of Science Technology, you are working on it by the way. Kutoka Pioneer International University. I did an inter-university transfer. When I got into MUST, I got this friend ambaye pia ni producer wa show ya kwako, yani ni kijana anajituma sana, anaitwa Rico Santos. So Rico Santos ile wakati ndo alikuwa anaitambua sana hii town, na mimi kabla ni kuje MUST ama kabla niingie tertiary institution, nilikuwa napenda sana hii mambo ya publicity entertainment, kwa sababu by the way, Omanyala Ferdinand, ule mkimbizi ama mkimbiaji, that guy was my schoolmate.
Yeah. Hey.
We were with him Friends School Kamusinga. We were with him, kama mlikuwa mnawatch jana interview ya one of the TV stations, Citizen TV, utasikia alimention alikuwa Friends School Kamusinga. But mimi wakati nilikuwa Friends School Kamusinga sikuwa najihusisha sana mambo ya sports. I was a clubs and societies captain. So ile wakati ambayo nilikuwa clubs and societies captain, kabla nitoke huko, nilipata an opportunity ya kukuwa a radio presenter kabla sijatoka high school in a very good radio station na sahii iko based in Webuye, inaitwa Sema FM 90 98.3. So mi kuja MUST nilikuwa nataka kuendelesha hiyo mambo, lakini sasa as a strategical person nilikaa chini nikaangalia the way through which ninge take over MUST na ni take over Kakamega without struggling. Ndo maana nikakuja nikarealize huwa kunakuwa na events in MUST. Event ya kwanza kabisa mi kufanya MUST actually ni MC event, ndo nikajulikana kidogo. Alafu sasa Rico Santos akakuwa classmate wa kwangu, coursemate. Tumefanya na yeye English and Literature MUST, bado tuna finalize by the way. So ikakuja ikafika ile wakati ambao alikuwa wachague Mr and Miss Fresher MUST. So tukakaa chini na yeye tukapiga hesabu how we can take over MUST without struggling. Ndo tukakuja tukarealize naweza contest your Mr Fresher, like kuchochwa na yeye. Mi sikuwa najua anything about modeling. So nikamodel nikakuwa Mr Fresher. But nilijua at the end of the day I have to come back kwa lane yangu ya entertainment, ya media na kila kitu. Ndio maana nikakuwa Mr Fresher. Kabla hiyo mwaka ishe hiyo 2018, nikakuja nikakuwa second runners up Mr Kakamega County.
Kukuwa second runners up Mr. Kakamega County, nikapata kazi ya marketing hapo Scotch Baron after nimeorganize the very first event 2019, Mr. Miss Team Environment Kenya Tech. Through hiyo event ndo nikapata kazi ya marketing Scotch Baron. Through the same year, kabla 2019 ianze, nikapata rafiki yangu Nyota TV, akaniambia nirudi Nyota TV nianzishe show, ndo nikaanzisha Fashion and Beauty. The same content yenyewe ilikuwa related to fashion, but through Fashion and Beauty nikarealize nimegrow out of the lens ya kwenda runway na watu wenye nawafanyia interview on TV. Hiyo ndo ikanifanya nikachana na mambo ya kuingia runway na watu, nikakuja saku juu nilikuwa sana interest ya events, nikaanza kuorganize pageantry events, modeling events, na from the modeling events ndo nimefika penye nimefika hapa hivi yani. Yeah, so at the end of the day I knew through modeling I was going back to where I belong.
Ulifaa ukuwe.
Yeah.
Okay. So hebu how was the transition? Unajua kuingia tu hivi uni hivi, alafu umeingia modeling kidogo, ume swipe hivyo sha uko kwa MC. Hiyo transition hebu tuambie ilikuwaje?
So the reason why transition haikuwa shida sana kwangu ni vile nilikuwa nishajipanga, nilikuwa nishaweka strategies ambazo like hiyo ilikuwa tu a way through which nita catch the eye of the public, alafu from there it was easier for me to transit to this other side. Lakini kwa sababu watu walikuwa wamenijua kama model hapa Kakamega, ilikuwa ngumu sana kufanya an event hapa Kakamega ama mtu kuitia event kama MC ama kuitia kazi ya kumorganizia event. Hiyo ndo maana ni baada ya kuanzisha hiyo show ya Fashion and Beauty nilibase sana Bungoma. That's where I come from, yani. Nilibase sana. I did so many events in Bungoma and some other parts. In Kakamega I never did an event, a serious event. But sasa kuanzia 2020 ndo nikarealize now jina isha nini, ishaingia kwa watu, huyu ni event organizer, alikuwa model na akarudi kwa event organization, but mi nilikuwa najua chenye nafanya, ndo maana nikarudi Kakamega nikasema kuanzia most kwa any institution, any type of event, corporate event, birthday event, even funeral events, activation events, nikaanza kufanya nao serious events, content creation, creating shows, doing marketing and all that, na sahii naona ni kama imekuwa professional. Yeah.
Na kumekuwa na tetesi mingi sana kwamba wewe na the former Mr. Kakamega, you are fighting for the title of being the Mr. of Kakamega.
Mr. Kakamega ni nani?
Huyu hujui Mr. Kakamega?
Yeye ndo nani?
Si anatumia jina same kama yako, anaitwa pia jina same kama yako, anaitwa Wafu.
Hiyo jina gani? Yeye ndo anatumia jina yangu ama mi ndo natumia jina yake?
Wafu.
Kwa sababu
Because unajua to you you look younger, yeye ana look old, so it means wewe ndio una jina yake.
unajua the guy in question, unajua the guy that we are talking about here in question. This boy, I will call him a boy kwa sababu ile wakati siku nilikuwa nashtuka wakati analia, anafikiria mimi nitatumia jina yake ndo nipate mileage. By the penye yako sahii, mwona penye Wafula lako sahii, hiyo ndo place I was there 6 years ago. Hiyo ndo place I was there 6 years ago. Hiyo petty publicity yenye alikuwa anatafuta, that petty publicity I was having it when I was in high school, kwa sababu in high school nilikuwa radio presenter, I was earning. So to talk a few things about huyo Mr. Kakamega wako former, kwa sababu mi appreciate wase. I'm not a person mwenye utanisaidia kufanya kitu alafu nikuje nipinge. Mi appreciate wase. This guy trained me. Nikienda event ya Mr. Fresher. After event ya Mr. Fresher we went to the same runway na yeye ya Mr. Kakamega. He umaenda kucheza na kochi wako na akaanza kuwa na wasiwasi.
Ah, wewe sasa coach inafaa asimame hapo akuguide.
So yeye alianza kuwa na wasiwasi. Wafula tulisoma naye the same primary school, St. Joseph Primary School, Webuye. Wafula tuliitwa naye the same high school, St. Joseph's Kitale. Mimi nikasema wacha niende Friends School Kamusinga, aende huku. Tukakutana tena na Wafula campus MMUST. After tumekutana na the same Wafula campus MMUST, ndo tukajipata to such like a situation. Lakini kitu yenye nilishtua sana, the reason anasema he was too petty and nilishtuka sana kuona such like pettiness, ni ile wakati wenye ananiambia you are not supposed to use Wafula as the name, kwa sababu mi I was already using Wafula. Mi nikamuuliza, when I was doing my things, wakati nilikuwa nazaliwa, ulikuwepo ukasaidia kuwapatia wazazi wangu jina Wafula?
Nilimuuliza such like he was too petty and we cannot even discuss such like an issue. He is still in modeling. I transitioned long time ago. I'm organizing event, I'm giving him more platforms, I'm giving him the job. He has never given me any platform. Na that's why we cannot discuss anything about him. Yeye penye yako sahi, I was there 6 years ago. We cannot be on the same page. My way of doing things is very fast. At the moment, mimi maybe I'm thinking of organizing a bigger event. Niliorganize event ya Mr. Miss Culture Western Kenya. Nikampatia kazi. After amekuwa that petty, nikampatia kazi. I don't give a fuck sometimes, by the way.
Guys, muliuliza maswali na mmepata from the host and the source. So bado tunaendelea na maswali hayo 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 hayo. Cheki, kumbuka kwamba Jumamosi itakuwa na wasanii wengi sana katika Gumzo na Sanaa. Kutakuwa na Liza, kutakuwa na MC Ben. Ben, wewe umekuwa kwa modeling for this long time. Modeling inalipa?
Modeling.
Yeah.
Modeling hailipi.
Na kama
Modeling ni kama tu usanii ama biashara ingine yote, lakini as a model mi sitaki kumdanganya mtu. Ukiona kitu yenye Ben Wafula amejaribu alafu akaachana naye akaitupa kwenye kaburi la sahau, jua it doesn't add any value. As a model, the moment you get into the modeling industry, you should always be thinking of what you'll do using the modeling kama a platform. Mona, modeling doesn't pay anything, especially in Western. Modeling as a profession pays. But when it comes to Western, modeling is nothing, umeona. I'll tell you that. Modeling, especially nini, kuna some events, unajua when you get into the events industry, inatakana ukuwe too professional as a model ukiingia into an event yenye imeorganiziwa na profession, sa kama sisi wenye tumeamua kuichukua hii kama kazi yetu. Kitu ya kwanza, kwa sababu modeling hii Western industry iko rigid, hakuna sponsor atakuja on board akupatie pesa aseme organize event. Model, kitu ya kwanza inatakana ukuwa umesign contract. Ukisha sign contract, you're not even supposed to pay nini registration fee for a modeling event, kwa sababu wewe ndo unaenda modeling ku make sure hiyo event happen. But in Western, kwa sababu hakuna hii event, hii industry iko regulated, it's very hard for a model to earn from anything next to an event. Hiyo ndo maana ukiona sisi tuna organize event, huwa naambia model, me I'm giving you a platform na nita make sure nimepackage hiyo event in a such a way that nitakuwa na media hapo, media houses hapo, nitakuwa na products zinakuja kufanya marketing hapo, so that at the end of the day if I give you the 5000 after you've modeled, kwa sababu mi nimekuwa modeling na understand you can use more than 10,000 to prepare yourself for such like an event. When you use more than 10,000 and you get 5,000, that's a loss. So it means as an event organizer, you have to come up with the mechanisms through which, even if you don't pay that model, that model is able to be seen by somebody else mwenye atampatia an endorsement. That model is able to be seen on the media so that next time that media house is looking for somebody to do an advert, is able to look for such like a person. That's the reason why nakwambia modeling is like any other performing art. Inatakana ujipackage, ujibrand vizuri. Ukijua niko kwa hii modeling for, give yourself time, niko kwa hii modeling for less than one year, na hiyo one year inatakana nikuwe nimeachieve ABCD na nitoke ni concentrate kwa brand promotion ama marketing ama pia mimi kufanya event. Na while you are doing an event, do an event professionally. Kuna that time when you start doing event, don't do it for the purpose of getting a few coins. Do it for the purpose of branding yourself also. At the end of the day, mimi sahi I don't struggle to do event. We can't even compete with anyone to do events in Western. Kwa sababu mi at the end of the day, I sell concepts and ideas. I'll sell to you a concept and an idea as the owner of the company or a product. You'll give me the resources to organize the event so that you can benefit from the crowd. That's the reason why you cannot compete. Kila mtu ako na pace yake hii Western. As a model, have your own pace. As an event organizer, have your own pace. As an artist, have your own pace. Don't compete. Ujui kuna watu wengine ni concept tu tunauza na si tunarudi backstage, we come to the event. We bring the artist. Na wewe maybe una compete na Ben Wafula, akiorganize event A, unaorganize event B, utauza shamba.
Nauza
So Ben, ebu tell us about the award. Tumeona umetusumbua mitandaoni, oh MC, MC, MC of the year, MC, MC. Hebu tuambie kwanza hiyo award ilikuwa nini?
Kwanza kabisa, hata I wish ningebeba hizo awards nionyeshe watu kama kina Wafula hao ndo wajue we are not on the like we cannot even compete, we cannot even talk about them. Me talking about them, in fact, na brand he should pay for advertisement ya hii show. Kitu ya kwanza kabisa, Ben Wafula is an award winning MC, award winning MC wa Transwest Music Awards. Na kama unajua anything that talks about Transwest inamaanisha you are transisting the whole Western Kenya and the north part of the Rift Valley. So inamaanisha all those places I was able to garner that award kama the best award. Kitu enye inafanya ningekuwa na ringa, lakini kidogo I'm always humble. Kwa zile awards unajua tu nilikuwa nimenominatiwa nao.
Nilikuwa nimeona hapo MC Wayne.
MC Wayne au MC Wayne anaweza kuwaje kwa hizo awards bana?
Nikaona sijui ni KJ. By the way, hebu ngoja kwanza tuongee hapa.
Hapo hivyo umechoma.
Acha tuongee kama wanaume hapa. Acha tuongee kama wanaume hapa.
MC Wayne atakuwaje kwa hizo awards? Hizo awards, wacha nikwambie hizo awards mi peke yangu ndo nilikuwa the only MC.
Kulikuwa
Out of those awards wale wengine wote walikuwa nini, media personalities.
personalities
Tulikuwa na MC Regan, a very good friend of mine. Yeye ndo alinifunza how sasa ako Magharibi, ako sasa FM na Magharibi TV Monday to Friday.
wa magharibi.
Mtu mwenye anapiga show Monday to Friday more than 4 hours. In the same awards nilikuwa na MC Vajo. MC Vajo ni mse mwenye anakuanga na more than 5 hours show every Saturday.
Now the oldest MC in town.
In the same awards nilikuwa na Chigs the Boy. Huyu ni mse mwenye anapiga drive show Radio Simba. In the same awards nilikuwa na DJ Kolo, Raskolo ako West FM, one of the biggest media personalities in this region. Mtu mwenye alikuwa radio personality mpaka akafikiria akona pesa akaenda kuvie for MCA kule Kitale. And I was able, au alikuwa na push these awards through their shows. Unajua it was a matter of a company pushing hizo awards so that wakishinda ikuje TV Magharibi, ikuje West FM, ikuje Radio Simba were on that pride. But juu I've been in this industry for a while and I know the strategies through which I can do these things. Niliwapiga hands down. Asubuhi sana nilishinda Transwest Music Awards kama the best MC. I'll even send you the poster so that you can show the crowd. Come to Booster Awards. Unajua ile wakati nilinominatiwa watu walikuwa wana push one award, me I was pushing three awards, bro. Ile yenye wewe kama MC Baraza uko kwa own category na ni voting, online voting, na mimi nilikuwa na push awards ngapi? Tatu. Booster Awards nimenominatiwa pia MC of the Year na Actor of the Year. Transquest Awards nimenominatiwa kama MC of the Year. I was pushing three awards, mtu anapush one award na anatumia media house, one of the most influential media houses. At the end of the day, through our strategies, I was able to win the three awards at a go. Na I was able to beat hawa wase wote. Ndo nikakuja nikarealize when it comes to pushing anything online, inahitaji wase wenye wamekuwa kwa industry na wako na strategies. Mse mwenye ako na influence. I was nominated one of the most influential guys, youths in Western under 20, under 20, when I was under 20, around 2017, I was nominated the most influential youth. When I was winning Transwest Music Awards and Boost Awards, MC of the Year, Actor of the Year, I was the most influential youth. That was the reason why I was able to organize an event without using any coins. Our politicians were able to come on board, kuchangia kila kitu, and it was able to go come one of the best events. I'm planning to do the same event in this county.
So guys, mnavyotuona hapa tunaongea na one of the super MC by the way. Mmemsikia.
Award winning MC, award winning actor.
Award winning. In fact, wacha niwakumbushe.
Remind them and remind your Mr. Kakamega also.
Wacha niwakumbushe. In fact, is the first award winning MC in this town and the region at large.
So usijali, itakuwa fresh, itakuwa tamu. Kumbuka alafu Ben, hebu tunataka tuongee hapa kitu moja.
Hata hujaniuliza kaa na date, but ni sawa tu.
Ngoja kwanza, dating yako tunajua wewe heartbreak ni mingi kushinda miaka zako. Heartbreak zako ni mob kushinda miaka zako. Wewe ulianza acting lini?
Yes.
Na how did you find yourself acting Arao Arao by the way?
So how I found myself into the acting industry.
Hiyo transition tu ya kutoka kwa MC, modeling, nini acting tena. Hebu tuambie wewe, watu wanashangaa na wewe.
Unajua kitu chenye happen once you are in the arts industry and you are strategical enough, people will always look for you to do for them jobs.
True, true, true.
So me getting into Arao Arao, actually Arao Arao niliiba Arao Arao comedy from somewhere before we formed that group. How I got into the acting industry, wakati COVID-19 ilistruck, kila mtu alienda nyumbani. Hiyo ilimaanisha events haziko, watu hawafanyi modeling.
Modeling.
So mi nikaenda home Webuye. I come from Webuye, by the way, big up to sana wasa Webuye. So after nimeenda Webuye, I was called by a friend. There is a friend of mine in this town, alikuwa a journalist in Uganda, BBC. So the guy had come back to Kakamega na alikuwa interested to start specifically doing Western Kenya content. The guy called me, asema, "Nimekusikia you do, we unajulikana na Western media houses, you have media influence, uko na influence over the youths, you can know the type of youths wenye wanaweza fanya hii shughuli." So akanipigia simu, nikaenda nikamsikiza. We started a group. Starting a group, nilianza kurecruit. MC Bosco actually ndo alimrecommend. MC Bosco unamjua, rafiki yangu.
Yeah.
Alimrecommend anitafuta. After MC Bosco amenitafuta, tukakaa chini tukapanga how to start doing Western Kenya content, kwa sababu Western Kenya hakuna shows zinatoka Western by the way. Hiyo time saa hii unajua venye tuliingia ndo saa kila mtu akafikiria inalipa, wakakuja, but wanashangaa.
Inalipa wakuja.
So through hiyo ndo nika learn some elements apart from kuorganize events na hizo vitu zingine, juu nilikuwa nimeanzisha number of shows, so it was easier for me to know the kind of content yenye watu wa Western wanataka, juu nimefanya event in all the towns, all the places hii Western. I'm the most traveled young person in this region, by the way. Ndo after tumejifunza a number of things, elements of films, how to do films, movies and characterization, all those, kwa sababu I have a background of English and its literature. I can speak some very good English sometimes nikilewa pengine. So ile wakati yani nikajifunza a number of things about acting. Sasa unajua ukishawaweka mayouths pamoja, kuna wale wenye watakusumbua. Nika realize out of wale mayouths wote wenye tulikuwa tumewatafuta, Bosco akaniambia kuna mtu nimemwona hii town anaitwa Rao, na Rao anaitwa Susan Acheng na anajua kuact sana kama comedian. So venye aliambia, nikamwambia enda umlete. Unajua I love fishing talents. So tukapeleka Rao kwa hiyo group ya Zetu Media Studios. Venye tumewapeleka huko, nika realize out of the whole group, this Arao is an outstanding character. It's an outstanding character. Tulikuwa tumeshoot the whole movie, but nikaona the way walikuwa na drag to edit that movie before we sell it out, nikaona this a waste of time. Nikaita Bosco, nikaita Arao, nikasema we are going to start another group. So Arao alikuwa hiyo time, Arao nilimpata kama anafanya vitu zake, alikuwa anaenda live, alikuwa anachekesha watu, watu walikuwa wanamfollow, watu walikuwa wanamfuata, but sasa ile professional way of doing content ndo hawakuwa wanafanya. So Bosco hiyo ndo alikuwa wa kwanza kuanza kufanyia Rao short clips. Akafanya, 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 akaniita, akasema nimemwambia kuna mtu ukishamleta kwa your group everything will change, and obviously things were going to change. Na hiyo time wakiniita Arao Arao, wakiniita walikuwa wananilipa per week kuwafanyia tu pushing, but nikakuja nikarealize nimeanza ku grow interest into the same acting. So that's how nikaanza pia mimi, apart from kuwapushia, nikaanza kuwapushia wananilipa weekly. Mimi every type of marketing they pay me weekly, umeona? Ndo saa nikarealize apart from doing for them marketing and pushing for them all those stuffs, I can also do the same acting. Nikajipata nimeanza kugrow hiyo interest. Tulianza kushoot na simu, tukashoot na simu, Bosco ndo alikuwa ana edit, anafanya everything, ana direct. But sasa tukakuja, wakanikalisha chini, wakasema we want you to manage us, juu una understand vitu mob about art na entertainment. Nikaanza saa kuwa manage na kuwa push. From there nikaanza kuwabukia shows.
Kabla hata hatujakuwa na 10 subscribers YouTube, Arao Arao was doing shows hii town, wanasumbua sana. Umeona, tunaenda shows za county, tunalipwa, tunaenda tunakula pesa yote juu we were excited at that time. But ikafika wakati nikasema wacha tufanye vitu professional. Tukaanza kushoot na simu, lakini naenda MKTV. Unajua MKTV town?
Yeah, najua.
MKTV tukafanya nao nini kazi kwa muda mrefu. Nikaona akaanza kufocus sana on politics. Nikaona interest zangu na yeye zitaanza kuwa tofauti. Nikakumbuka any media house yenye mimi na walk into, they will always karibisha mi kwa sababu wanajua I will take care of the interest. Nikatafuta Nyota TV sababu nilikuwa na show huko, Fashion and Beauty, before COVID-19 isimamishe. Wakanunua the idea. That's how we started doing, I mean, doing serious content creation. At the moment, Arao Arao is the best show, the most watched show. Ukiangalia, the best adverts are on Arao Arao show. Ukiangalia, like, Arao Arao show is another thing we cannot even discuss about it.
So guys,
And na maybe kabla utakuwa unashangaa 2020 nilishinda aje award na tuko tumeact sana. Kulikuwa tuna ka clip kamoja kwa hii Arao Arao tuliact, kakaanza kutrend. Arao Arao ikakuwa nominated everywhere, the best TV, the best actors, the best MC, the best what, and we pushed. That's how I won the first award, hata kama sija appear in more than five films. But before hiyo nilikuwa, unajua Chofri wa Bungoma?
Najua from
Tulikuwa tunafanya number of things now maybe before nikuje this side. Nimesumbua sana hii Western bana, mtu asikwambie ujinga.
Na kwa hiyo Arao Arao timu yenyu mko watu wangapi? Kwa hiyo filming haswa?
Wakati wa mwisho ulipokuwa unamwongelesha Arao Arao kwambia tuko na vijana more than 22.
Yeah, 22.
Na kumanage yeye ndo CEO, mi ndo manager. Na kumanage vijana ukimanage more than three people, especially youths, inamaanisha lazima ukuwe mse smart hapa. Arao Arao anajisacrifice sana, tunajisacrifice pia kama management. So 22 of them, the reason why we keep them ni kwa sababu we appreciate each and every single person. Kila msee ako na abilities tofauti na kila msee ako na limitations zake na advantages zake. So kitu ya kwanza chenye si hufanya ni kuunderstand msee. Hiyo ndo maana uliona apart from Arao Arao nilianzisha kitu inaitwa BW Events and Marketing Agency. Kwa hiyo marketing agency, the reason why nilianza hivyo juu I wanted to professionally manage Arao Arao Comedy, kwa sababu inside Arao Arao Comedy kuna watu walikuwa na vipaji tofauti.
Kuna waimbaji hapo.
Kuna wale wase wako hapo wanaweza organize event, wase wako hapo wanaweza MC event, wase wako hapo wanaweza fanya catering, kwa sababu in our team tuko na wase wamequalify kama catering officers. Sio ndo tukaona instead of si tukienda event tukue tuna hire MC, tuna hire DJ, tuna hire everything, we can do the whole shit. Hiyo ndo maana tukachukua kila msee, na nikikuchukua huwa tunakupatia kitu kama 3 weeks, tunaenda na way out, tunaenda kutesa, unajibamba na kila msee. Na mimi chenye nakwanga na observe during that time ni abilities zako, ndo nione how I can handle you as a youth. Na hiyo imetusaidia sana ku maintain that group. Na kila wiki huwa tuna poach wase. Tukikuona uko mahali umehang na unaweza deliver, apart from marketing, what else can you do? Hiyo ndo kitu yenye si huangalia, kwa sababu sisi tuko in the entertainment industry for business. Nilikwambia vitu zenye hawa wase wenye wanaongea shit wa hii town na town zingine zote wanafanya sahii, we were doing these things 6 years ago.
Siko sahihi.
So sisi sahii kwa hii industry tushajulikana, si ni brand. Nyota TV, ukitune Nyota TV kila siku, you'll see Ben Wafula more than five times a day. So sisi hatuhitaji hizo petty publicity. Sisi sahii tuko entertainment industry. Apart from acting, apart from events, what else are we gaining from your event? Business. Tunataka pesa bana. Ukikuwa na pesa, we can do anything for you. Kama hauna pesa, are you going to give us a platform so that we can grow? From that point is when we can discuss anything.
Na kuna event tulihost hapa majuzi, ilikuwa Japesa kuja afanye mambo yake. Kulikuwa na tetesi kwa mtaa zinasema kwamba you never paid the deposit, mkakosana na Japesa ndo maana hakuja performance, because many people were expecting something.
Well, many people expected something. Japesa is a personal friend.
Japesa ni msee mwenye saya hata tumpigie simu. Tupigie Japesa sahi simu.
Wakurugenzi, tupige sahi ama
Tupigie Japesa sahi simu.
tupige? Lakini wacha tutapiga next.
We are going to call Japesa so that you can confirm everything. So the issue of Japesa. Uliona wasanii wenye walikuja hiyo siku hapa juu nini, Signature Club.
Hoja local.
Me most of the artists by the way wanakuja perform for free. Kwa sababu they are my personal friends. Kuna zile events zenyewe mi huambia artists, this are commercial event. Ukiona a commercial event on my side, utaona event nimeweka hapo entry fee, na si entry fee ya ujinga yenye ni 100 bob. Utaona entry fee ya 500, 200 and above. Ukiona such like an event, if you have seen an entry fee on my poster ya event, alafu msanii mwenye nimemweka hapo akose kukuja, ask me any question. Kama umeona nimeweka hapo is a free entry event, hiyo hata hiyo haikuwa event. Hiyo event ya huku juu ya Signature, that was my birthday. That was my birthday. It was not a serious event, but celebrities came.
It was not a serious event.
We had a Luhya artist, tulikuwa na Hoja Local, tulikuwa na Bukusu Darling, we had Bajajay Laser Boy, we have some Arao Arao Comedy. It was a mashemeji party and it was my birthday. We had Nyota TV covering the same event live. Ilikuwa birthday bana, mwache siasa mingi. Next time nikiorganize a serious event, ask me about the same, but we are going to confirm. Japesa will send a clip confirming the reason why Japesa the reason why hakuja. I expected, now let me clarify. Me with Japesa what tunafanya hivi. Japesa was supposed to come to that event if he was going to be in Kisumu during that weekend. Na hiyo ndo tulikuwa tumekubaliana na yeye. Kama Japesa angekuwa amekuja Kisumu ile weekend, angekuja show. Kwa sababu wasanii wengine wote walikuja, si ni ukweli?
Yeah, walikuja.
Ulikuwa? Japesa hakukuja kwa sababu ile wakati Japesa alikuwa bado ako Nairobi anafanya shughuli zake za recording. So ndo nikamwambia, bro, if you are in Nairobi na ni biashara na ni pesa, kula hiyo pesa. Kwa sababu mimi ukikuja huku, mimi nakuheshimu kama msanii, mimi sitakulipa zile pesa zote zenye watu wengine inafaa wakulipe. Niliorganize, I was the one who promoted event ya Tamasha Festival in Must. Rekless alikuja ama hakuja?
Alikuja.
Even though hakuperform kwa sababu ya wakati, but alikuja, tulionyesha watu Rekless alikuja. Exray alikuja ama hakuja?
Alikuja.
Ulimfanyia hata interview. So mimi I'm not a scam. And if you think I'm a scam, I will come and scam you so that you can know I'm a scam.